Okay, fungua Marko 12 mstari wa 38 mpaka 31. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Mstari wa 29, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Mungu ayabariki maneno yake. Inamisha kichwa chako. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa neema na uaminifu wako siku ya leo. Mchana huu wa leo ni wa tofauti katika maisha yetu. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kutengenezwa, tuko tayari kufundishwa na tuko tayari kutengenezwa na kukarabatiwa kwa kiwango ulichokusudia. Neema yako hii kuu sana, nasi tunakutukuza kwa neema hii. Sema amen. Sema amen. Nataka mchana huu kwa ufupi sana tuzungumzie juu ya penzi au pendo. Pendo, pendo. Love. Love, pendo. Now, tunajifunza mambo mengi sana na tuna practice mambo mengi sana kwenye maisha yetu, lakini kwa wiki kama 3-4 zilizopita Roho Mtakatifu amekuwa akipush kitu sana ndani yangu kuhusu kupenda. Kumpenda Mungu ni lazima. Mara nyingi tumesikia kwamba amri kuu, agizo kuu, nendeni mkahubiri Injili. Hakuna injili inaweza kuhubiriwa bila penzi. Kinachoanza ni penzi. Huwezi kumhubiria mtu usiyempenda. Watu wengi wanahubiri bila kupenda. Ndio maana kwa sababu unatoa kitu bila mapenzi, hakipati majibu yanayostahili. Kitu cha kwanza Mungu ameagiza ni kupenda. Na Mungu anasema tumpende yeye kwa akili zake zote, kwa moyo wetu wote, kwa roho yote na kwa nguvu zote. Kumpenda Mungu ni lazima. Penzi ni lazima. Na kwa sababu ninataka kuwa very brief na hii kitu, nataka niseme maneno machache haya. Kwamba Ukristo unadhihirishwa kwa kupenda. Hakuna yani udhihirisho wa kwamba wewe ni Mkristo ni penzi. Penzi ndio linadhihirisha kwamba wewe umeokoka, una Yesu ndani ya maisha yako. Hakuna kitu kingine ambacho kinakudhihirisha Ukristo zaidi ya penzi. Kupenda au kumpenda Mungu ni zaidi ya vitu vingi ambavyo unaweza kufikiria kwenye akili yako. Kumpenda Mungu ni zaidi. Unaweza kuwa unakuja hapa unasafisha kanisa, unafagia, unadeki vyoo, watu chochote unafanya, lakini kupenda Mungu ni zaidi ya hapo. Loving God is more than that. Unaweza kufikiri kwa sababu unatoa pesa kanisani nyingi na watu wote wanajua you are the great giver ndani ya kanisa, ukafikiri unampenda Mungu. Unaweza kuwa unatoa out of competition and not out of love. Kutoa kwa kupenda na kutoa kwa mashindano ni vitu viwili tofauti. Kupenda ni mateso. Kupenda kuna tesa. Unapokuwa umependa lazima uteseke. Kwa wale ambao wamekuwa wakichumbia mabinti, kijana anapomchumbia binti au binti akishamkubali kijana akamuingiza kwenye moyo wake, unajua kuteseka unapokuwepo juu ya huyo mtu. Unahitaji kumuona, unahitaji kusikia juu yake, unahitaji kufanya kitu. Ndio maana watu wengi hasa wanaume wana invest kwa wale wanaowapenda. You can't give your money to somebody you don't love. Huwezi kutoa pesa yako au mali zako kwa usiyempenda. Yule unayempenda hahitaji kukuomba, hahitaji kukupa budget. You know it is my responsibility. Sina sema na mtu mahali hapa? Unajua kwamba ni wajibu wangu. It is my responsibility. Kwa unatoa bila kushurutishwa, unatoa bila kuombwa. Kwa sababu kumpenda Mungu ni mateso ndani ya Mungu. Unajisikia mdeni kwa huyo Mungu. Unampenda, unajisikia kudaiwa. Unaona ni deni unalo kwamba hujafanya chochote kwa ajili ya huyo Mungu. Kwa kumpenda Mungu ni zaidi ya unavyofikiria. Sio kuimba huko ambapo tunaimba Baba ninakupenda, hata kwenye maombi, oh Baba ninakupenda. Hayo ni maneno. Maisha ya kupenda ni mateso ya moyo. Nasema na mtu ndani ya nyumba. Nasema na mtu ndani ya nyumba.
Kwa kupenda Mungu ni maisha yenye msukumo wa tofauti kwa Mungu kuliko kushurutishwa na mwanadamu yeyote. Anakuelewa? Gusa jirani yako, mwambie jirani anakuelewa. Muulize jirani anakuelewa? Eh? Nasema na mtu hapa. Sasa leo siku kuzungumzia sana juu ya kumpenda Mungu. Leo naenda ya pili yake, kumpenda jirani. Sikiliza mpendwa. Haiwezekani kumpenda mtu kama hujampenda Mungu. Kinachokufanya umpende jirani ni kwanza uwe umempenda Mungu. Kama hujampenda Mungu, huwezi kumpenda jirani. Nasema na mtu mahali hapa. Haiwezekani ukasema unampenda. Unajua kuna watu hapa mnakaa mtaani, si ndio? Mna majirani na kuna ndugu, kuna watu mnajua wana upendo. Unajua huyu jamaa anapenda watu, si ndio? Uko mtaani na hana Mungu, unasema anapenda watu. Huo ni uongo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na upendo kama hana Mungu ndani. Hayuko duniani na hatatokea. Huyu mtu unaona huyu ni mtu ni mchangamfu. Anakuchangamkia. Unamuomba hiki anakupa. Hujamkosea. Siku ukimkosea ndio utajua ana upendo au hana upendo. Unajua upendo, penzi nalolisema mimi ni lile ambalo haijalishi mtu anakufanyia kitu gani, you still love him. Mnaweza mkapishana hoja mpaka mkagombana, mkaachana bila kuagana, lakini huendi kumwekea chuki, you still come together kwake na mtacheka, mtakula naye. Huyo mtu anakupenda. Ndio maana Biblia inaagiza pendaneni kwa penzi la udugu, brotherly love. Kwa nini penzi la udugu? No matter what happens between you people, so long as you are brothers, kama ni ndugu, hamwezi kuachana. Nikigombana na ndugu yangu kama huyu, tunagombana sisi, lakini ukiingilia. Kulikuwa na wimbo zamani unasema bibi na bwana wakipendana, Waache wenyewe mpaka wataelewana. Ukiingilia wakipatana, wewe utapatwa na aibu. Na si ndio hivyo? Ndio hivyo hivyo. Wewe unaingilia ugomvi wa ndugu, wanasema ugomvi wa ndugu usiingilie. They will come together again and you will be an enemy to them. Hata nigombane na ndugu yangu tuliyezaliwa hivi tukagombana mpaka hata sisi wenyewe tukipigana, lakini wewe usimpige yeye. Ndio maana Biblia inasema pendaneni kwa penzi la udugu. Yaani umuone mtu aliyezaliwa na Kristo na damu ya Kristo ni ndugu mliyezaliwa naye. Ukristo unadhihirishwa na penzi. Ukristo haudhihirishwi na maombi yako. You think ukiomba hata kama unakesha kiasi gani hapa. Wengine mnakuja kukesha sio kwa sababu unampenda Mungu, kwa sababu una shida. Haitakiwi ufanye kwa sababu una shida. Fanya kwa sababu ninampenda Mungu. I love God. Sasa hii kumpenda Mungu inazaa namba 2, kwamba unaweza kumpenda ndugu, unaweza kumpenda jirani. Haiwezekani ukampenda mtu ambaye sio rahisi kupenda ndugu kama hujampenda Mungu. Penzi la Mungu ndani yako ndio linasababisha umpende jirani. Kwa sababu haiwezekani umpende Mungu ndani yako, umpende Mungu usimpende jirani. Sababu Mungu ndio penzi lenyewe. Kwa lazima lizaliwe, liguse maisha ya watu wengine. Ukristo ni zaidi ya maombi unayofanya. Don't think kwamba ukija hapa baba, mimi kwanza maombi mengi ni ubinafsi. Yamejaa ubinafsi. Kwa sababu unapopiga magoti hapa na kuomba, unapoinua mikono yako na kuomba hapa, nikuulize swali, tangu mwaka umeanza umewaombea watu wangapi? Sana sana unajiombea mambo yako mwenyewe. Kwa maombi mengi ni ya ubinafsi, na hii inadhihirisha huna penzi. Huna penzi. Kama unataka kuona milango au malango yanafungana na maisha yako ya kibali na baraka, tembea kwenye upendo. Udhihirisho wa kwamba this guy, huyu mtu analiishi neno, huyu analiishi neno, ni pale unapoanza kutembea katika neno, ama katika upendo. Unapotembea katika upendo na unadhihirisha kwamba wewe unatembea katika neno. Kinachodhihirisha wewe ni mtu wa neno ni upendo.
Sio maombi. Upendo. Na hii kitu haiko ndani ya kanisa. Ndio maana wapendwa, ngoja niwaambie kitu kimoja hapa. Ndio maana hamgusi vitu vikafanikiwa. Siku ukianza kutembea kwenye upendo, mbingu zinakuwa upande wako. Ulinzi wa Mungu uko juu yako. Haupambani na watu. Ndio maana ili uweze labda niseme vitu viwili vichache kwa sababu ya muda. Kitu cha kwanza kinachodhihirisha wewe unatembea kwenye upendo ni msamaha. Kuna watu hamsamehe. Unajua ngoja nikwambie, hii kitu mimi nimekusamehe, tuishie hapo. Huo sio msamaha. Forgiveness. Alafu kuna watu unasikia anasema mimi nimemsamehe lakini naishi naye kwa tahadhari. Huyu bado. Hii tahadhari huwezi kujilinda. You can't protect yourself. You need the protection of God. Yanakuelea haya wapendwa? Nasema yanakuelea haya. Unahitaji ulinzi wa Mungu, sio kujilinda wewe. Ndio maana wakati ukimweka mbali, kama ana madhara ana madhara, kama hana madhara hana tu. Now, unajua unapomweka karibu anajifunza kutoka kwako. Hizi tahadhari ni ishara ya kwamba msamaha haujakamilika ndani yako. Unasema si unajua inabidi utumie akili zipi? Unajua kuishi kwa imani lazima wanasema ujitoe ufahamu. Kuishi kwa imani ni kujitoa ufahamu. Yaani akili yako sio hivi. Petro alivyosema kama ni wewe Bwana niambie nije juu ya maji. Alikuwa na akili pale? Akili iliondoka pale. So he started walking on the water. Kuna wahubiri utasikia usiwe na mashaka kama Petro. Piga hatua moja kwenye maji, wewe usiwe na mashaka. Piga hatua hii moja tukuone. Acha uongo. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelea haya? Barikiwa sana mama. Yanakuelea haya? So penzi, kumpenda mtu, kitu cha kwanza kitatokea, utasamehe. Utasamehe. Unaandika hivi vitu. Utasamehe. Ukiona mtu ana struggle na kusamehe, ni kwamba penzi la Mungu alianza kufanya kazi ndani yake. Mtu mwenye neema ya neno la Mungu ndani yake, kusamehe ni kama kula ubwabwa. Anaweza akaachilia mtu anytime na anamuona kwa kawaida kabisa. Hatafuti namna ya kujilinda na kujitunza, anatafuta jinsi ya kumuishi Kristo. Penzi. Penzi. Linasamehe. Na hazungumzii story yoyote kwamba anaachana na vyote. You become a brother, you become a sister baada ya kumsamehe. La kwanza. La pili, kutembea katika pendo husababisha uwe mtoaji. Giving, utoaji sio kitu kidogo. Sasa hapa usifikiri ni hivi visadaka vya kudunduliza. Nazungumzia utoaji. Kwa sababu unampenda Mungu, ni rahisi sana, ni rahisi mno kuwaza juu ya Mungu. Ni rahisi kuwaza nifanye nini kwa ajili ya Mungu. Ni rahisi kupoteza mali kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu unajua unapotoa, Biblia inasemaje? Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. So unapotoa mali zako, unapotoa fedha zako. Unajua wakati ule natoka kwenye nyumba yangu Mbezi Beach, huyu bwana anajua nyumba yangu nilikuwa naishi Mbezi Beach. Ndio tulikuwa tunakuja pale tunakula naye ugali hapo. Nilipoondoka kwenye ile nyumba haikuwa jambo rahisi. Kwa sababu ndani yangu sikuwa na kitu cha ziada zaidi ya Mungu. Na nilijua lazima tumtumikie Mungu. This is the way. Lazima twende. Unapotoa pesa yako unautoa moyo. Na sio rahisi utoe moyo kwa mtu usiyempenda. Haiwezekani. Sio rahisi utoe moyo kwa mtu usiyempenda. Kutoa moyo kwa mtu usiyempenda ni uenda wazimu. Lazima una matatizo. Kwa hiyo ndio maana watu wanaompenda Mungu hawahimizwi kutoa. Hawahimizwi. Hii habari ya kwamba Zaka ni sheria, sio sheria. Hii yote ni matokeo ya watu kutompenda Mungu. Hakuna sheria kwenye zaka. Na this week nitafundisha with a deep revelation. Kuanzia kesho. Utasikia unajua ile ni sheria, agano la kale, agano jipya. Hii yote watu kumpenda Mungu kumeondoka. Unajua watu sema wanakazana sasa hivi neema. Neema sio fundisho, ni lifestyle. Neema sio fundisho, ni mtindo wa maisha. We are given it. Tumepewa. Lakini kwa wajinga utasikia unajua fundisho la neema. Hakuna fundisho la neema. Ukisema neema unamtaja Yesu mwenyewe. When you mention grace, you mention Jesus Christ. Yeye ndio neema. Anakuelewa hapo? Kwa usitishwe na mambo ya mitandao. Wengine utasikia hakuna baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Mungu. Ibrahimu anatajwa baba yetu wa kiroho, mwanadamu. Ukimwambia hivyo anasema yule kwa baba wa imani. Baba wa imani na wa kiroho, what is the difference? Ukisoma Biblia vizuri, huwezi kutabishwa. Ndio maana huwa nasisitiza sana kwenye usomaji wa Biblia. Huwezi kutabishwa. Leo ninakwambia njia kuu ya kufanikiwa, ishi kwenye upendo. Lakini kuna hatari, kuna hatari. Ngoja nisome andiko. Fungua Yohana sura 15 hapa hapa, wewe soma tu, mimi ninayajua. Mimi yako ndani humu. Namshukuru Mungu. Yohana sura 15 mstari wa 12 na 13, fungua. Nataka tusome hapa. Mimi sina Biblia hapa, nataka usome. Yohana, nataka nizungumzie sehemu ngumu zaidi ya kupenda. Hii ni sehemu ngumu zaidi. Love. Hallelujah. Tayari? Yohana 15 mstari wa 12 tayari? Hebu tusome mstari wa 12, 1 2 3 twende. Mstari wa 12 tayari? Wa 13 twende, 1 2 3 twende. Now Yesu anasema pendaneni kama nilivyowapenda nyie. Hapa kuna mtego mkubwa sana. Pendaneni, amri nimewapa, sio ombi, ni agizo. Love your neighbor kama nilivyokupenda mimi. Mpende jirani yako kama nilivyokupenda mimi. Sio kumpa sukari. Sio kumpa sukari. Kumpenda kama alivyokupenda. Alafu mstari wa 13 anasema hakuna penzi kuu kama hili tena. Ina maana kwa penzi alilotupenda na sisi tupende wengine. Penzi alilotupenda aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Come on, are you here with me? Uko pamoja na mimi? Kama aliutoa uhai wake kwa ajili ya sisi, hajasema na sisi tufe, hajasema tuwafie watu, lakini fanya every possible way kumfanya mtu yeyote aishi kwa furaha. Wewe usiwe chanzo cha maumivu ya mtu, wala usiwe chanzo cha huzuni ya mtu, bali always pambana kwa furaha ya watu. Hey, kuna mtu ananielewa hapa? Why we have joy today? Kwa nini tunayo furaha leo? Kwa nini tunayo bubujiko leo? Kwa sababu alitupenda. Alitupenda. The love he loved us. Alijitoa kwa ajili yetu. He was ready for anything kwa ajili yetu. Anything. Anything. Nilimwona kijana mmoja, hii kitu ilinifundisha kitu ngumu sana. Hapo Bagamoyo, wakati nalima lima mashamba hapo Bagamoyo. Tulienda kulima mahindi kule Wami, kule chini kule. Sasa kule ni karibu na mto. Sasa kule karibu na mto kule, ule mto Wami kumbe una mamba. Sasa kijana mmoja walikuwa wanachota maji, wameenda si kutega samaki, si kitu gani? Wako mtu na kaka. Kaka mtu akakamatwa na mamba. Ah, wewe kuna upendo wewe. Huyu mdogo alikubali. Pambana, anapiga mamba, anaingia kwenye maji mpaka mamba akamwachia kakake. Akamvuta kakake akamtoa nje ya maji. Anaburuta, anachuruzika damu. Akamburuta kakake kwa sababu kakake alikuwa ni mzito hamwezi. Akamburuta kama mita 100 akamweka kwenye kichaka. Akamwacha pale akakimbia kwenda kutafuta baiskeli. By the time amerudi, mamba amefuata damu, amechukua kaka amerudisha kwenye maji amekula. Kijana alikuwa ni wa kushikilia. Yule kijana alikuwa ni wa kufunga kamba wiki nzima anataka kwenda kwenye mto. Wiki nzima amepagawa. Sema kakangu hawezi kwenda.
Nani anaweza kufanya hivyo kwa ndugu yake kanisani zaidi ya kuumizana? Nani anaweza kufanya hivyo? Ukisikia habari kidogo ya mtu amekosea, una capitalize kwenye. Kama Yesu ange capitalize kwenye makosa yetu, angekuja kufanya nini duniani? Unajua Yesu alikuja mahala pachafu kupita kawaida. Alikuja wakati hakuna mtakatifu msafi hata mmoja. Hayuko msafi hata. Ndio maana Biblia inasema nuru yang'aa gizani na giza alikuweza. Alikuwa peke yake nuru kwenye giza. Na akaanza kutengeneza nuru zingine. Anawaita kina Petro, anajichukua anajiweka ndani yao, wanang'aa. Anawaita kina Yohana, anajichukua anajiweka. Love. Wewe umejiweka ndani ya maisha ya watu wangapi? Umewatoa watu wangapi mahala pamoja kwenda pengine, na ukaonyesha this is the love that God imparted in my life. Nasema na mtu hapa. Hebu gusa mtu kwenye bega, yanakuelewa haya? Yanakuelewa haya? Nilikuwa nataniana na Antipisi hapa. Namuuliza, nakwambia hivi umbea na uongo tofauti ni nini? Unajua umbea sio uongo. Uongo ni tofauti na umbea. Ndio maana shetani sio mbea. Yeye ni muongo tu. Sasa yeye ni muongo. Anaformulate vitu. Muongo. Lakini mbea anapasha yaliyopo. Mbea anapasha yaliyopo. Sasa ndani ya kanisa kuna vyote. Kuna umbea na kuna uongo. And still you call yourself a Christian. Unamzushia mtu au unasikia kitu kibaya cha Catherine hapa. Yaani hicho ndio unamwambia ulivyo unajua habari za Kete. Kuna yani yule dada, acha tu wanapendelewaga tu na baba lakini Yaani wewe you are a devil. Gusa jirani yako muulize umeokoka? Kwa sababu wokovu unadhihirishwa na upendo. Wokovu unadhihirishwa na nini? Na unajua ndio maana mimi ukiniomba pesa kama ziko mfukoni sikwambii sina. Nakwambia siwezi kukupa. Kwa sababu nakuwa na mipango mingine. Kwa hiyo nikikupa ya kwangu itakwama. Hiyo haimaanishi sikupendi. Lakini utakuta mtu anasema, yaani sina kitu kabisa. Na ana milioni. Sema siwezi kukusaidia. Kwa sababu nikiwa na hela huninyang'anyi, ni za kwangu. Ila siwezi kufanya nini? Wewe utakavyonitafasiri kwamba sina upendo, sina huruma, hiyo ni wewe, lakini mimi ninajua siwezi kukupa kwa sababu nina malengo tofauti. Sema amen. Nikiwa na ya ziada ambayo naweza kukupa, naweza kukupa. Sasa watu wanafikiria kwamba kumpenda jirani kama nafsi yako ni kwamba kama nina kilo moja watoto wangu wasile nikupe wewe wakale. Huo ni ujinga. Biblia imesema watu wa namna hiyo ni sawasawa na waovu wasioamini. PENZI. Nasema nini hapa? PENZI. Leo usiseme sana, nataka nimalize hapa. Si hivyo tu. PENZI hujenga. Andika. Love edifies. PENZI hujenga. Utasoma Warumi, Wakorintho wa kwanza 8:1, Wakorintho wa kwanza 8:1. PENZI hujenga. PENZI hufanya nini? Hujenga. Ukiwa unampenda mtu, haijalishi madhaifu yake. Haijalishi madhaifu yake. Utapambana kusimama na kilicho chema ndani ya maisha yake na kusahau madhaifu. Na kusahau madhaifu. Huwezi ukaangalia madhaifu ya mtu, always unamhukumu. Wewe ni kuhukumu watu, unaona tu mabaya. Mkiona una mtu ambaye anaona mabaya ya watu na kuwahukumu, no, iwe kweli iwe uongo, hutakiwi kusimama na mabaya. Siku moja alinipigia simu mchungaji mmoja kutoka Moshi, askofu mmoja kutoka kule Moshi. Kulikuwa na jambo limetokea la mchungaji mmoja hivi, sio zuri sana. Ndegi, umepata habari za jamaa, umezipata? Nikasema, yani wewe askofu mzima unanipigia kuuliza kitu kibaya cha mtu mwingine, tena mtumishi wa Mungu. Are you okay? Kama hujioni kama ni mpumbavu? Mtu yeyote akija kukuuliza habari mbaya za mtu, muulize, hujioni ni mpumbavu? Muulize, hujioni kama ni mpumbavu?
Kwa nini usitafute kilicho chema? Kuna watu ndani ya kanisa hawajui umbea wowote zozote zilizopita humu. Lakini kuna watu kanisani wanajua umbea wote. Wale watu wanajua umbea wote, waangalie maisha yao. Hawana upendo, kazi yao ni kuumiza watu. Wanataka kusema mabaya juu ya watu, waangalie maisha yao, hawaendagi hatua moja mbele. Usikubali kujikwamisha mwenyewe. Mungu huwa hawezi kusaidi na wauaji. Mtu asiyekuwa na upendo ni muuaji. Ni muuaji. Haleluya. Nasema haleluya. Ngoja nikwambie, kanisa is a custody. Mahali ambapo zinahifadhiwa siri nyingi kushinda hata za madaktari. Sawa sawa? Jambo lolote lisilojenga mnalitupa nje, mnalisahau. Linalojenga mnalikumbatia, mnakwenda mbele. Sasa hawezi kukaa siku zote mna discuss vitu ambavyo havijengi, haviwapeleki popote, and still mjione ni Wakristo mnaenda mahala, you won't go to anywhere. Nasema na watu hapa ndani hapa. Nasema na watu hapa ndani. Hakuna kitu kibaya kama umbea. Umbea ni ishara kubwa ya chuki, uongo, kusingiziana, kuibuliana mambo, hata kama ni ya kweli. Okay, yule dada yule, he. Usimuone pale alitoa mimba. Ya za kwako hatujui hata ngapi. Hatujui na wewe ulitoa ngapi. Wewe umeona ya huyu. Afadhali ya kwako imejulikana, tutajua jinsi ya kumsaidia. Tunamcover. We cover each other. Si ndio? One another. We cover one another. Umetenda, tunakucover, tunakusaidia bwana. Usirudie tena. This is not good. Sasa twende, omba. Soma neno. Kwa sababu nakupenda, ninakujenga. Nakujenga. Lakini wewe ukisikia, umesikia hata taarifa nzuri hujapata, hata hazijakamilika. Umesema? Amesema? Nani fulani? Nani? Huyu anampigia mbea mwenzake. Yuko Buguruni, huko Kawe. Una taarifa? Kimewaka. Dunia imekwisha. Dunia haitaisha, wewe ndio umekwisha kwa jina la Yesu na uishirie. Yeyote anaibua vitu vya chuki, mtupeni nje. Imetosha. Mwambie jirani yako penzi. Wangapi wanasema kuna kitu kipya kimepandwa ndani yake leo? Mtu anasema nimepokea kitu kipya kizuri. Now, zawadi pekee kwa Mungu unaweza kumpa, amua kuishi kwenye upendo. Na upendo, penzi, huwezi kuamka asubuhi tu ukapenda watu. Haiwezekani. Hivi mimi nikupende wewe, mimi nakujulia wapi Yohana? Mimi naukona wewe? Na undugu na wewe mimi nakupendaje sasa? Lazima kuna kitu cha ziada kiwe ndani yangu mpaka nikupende wewe. Kwanza huna sura ya kupendwa wewe. Au unayo? Eh? Eh? Huyo. Haleluya. Nasema haleluya. Penzi Bwana linapandwa, linajengwa. Utasoma Warumi 5:5. Penzi linamiminwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaingia kupitia neno. Haleluya. Roho Mtakatifu anaingia kupitia neno la Mungu, neno la Mungu. Sasa sawa? Unapozidi katika neno unazidi kwenye penzi. Unapozidi kwenye neno unazidi kwenye penzi. Sababu Roho Mtakatifu anaingia, yeye ndio penzi mwenyewe, pendo lenyewe. Anakupa kumpenda Mungu, anakupa kupenda watu. Sema amen. Simama.